Utashangaa unabandua lami, unabandika lami wakati na mashimo. Sisi wengine za vumbi hatuna. Achana kusikia dini, wanaomba viwanja vya ndege. Ndugu zangu, hata abiria hakuna. Wanapanda wabunge, nizungumza hapa, wanapanga wabunge, baada ya ubunge kwisha, wabunge waliokwisha hata tikiti ya wakati. Leo wanaomba viwanja vya ndege kila wilaya, atapanda nani? Nimekwenda Tabora na ndege, hakuna abiria anayepanda wala anashuka. Tabora hapo ndio mji mkubwa. Leo unaomba kiwanja, unaomba nini? Abiria hakuna. Watu wa Tabora wanataka reli, watu wa Mpanda wanataka reli, sio wanataka viwanja vya ndege. Tusio tunadanganyana hapa.
Nashangaa wabunge wanaosema kwamba ndege ni anasa. Ndege sio anasa. Tunataka uchumi wa kati, tunataka wawekezaji. Leo unamtoa Mchina kutoka Dar es Salaam aingie kwenye makorongo afike Tabora saa ngapi? Angetaka pande ndege straight afike Tabora, aangalie eneo la kuwekeza, arudi kwenye shughuli zake. Kwa hiyo viwanja vya ndege ni uchumi wa nchi hii. Tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, ukija Mheshimiwa Waziri atuambie barabara ya, atuambie kwa kiwanja cha Tabora lini kitakamilika kwa geji kubwa, kipanuliwe kiweze kuwa kiwanja ambacho kinaingiza ndege kubwa.